Alipewe sifa. Ni Evangelist Ken Junior. Nataka nishukuru Mungu kwa ile kazi Mungu anafanya kwa haya madhabahu yetu. Watu wanashuhudia na watu wanapona na Mungu ni mwema. Mtu wangu, nataka nikukaribishe kwa ibada ambazo nimekuandalia mwaka huu. Zote ni mchana ni usiku. Karibu sana tuabudu Mungu na Mungu atakuonekania. Basi tangazo ni kwamba Jumapili hii niko na ibada ambayo nimepanga kufanyia watu wa Mungu, wale ambao watakuja kwa ibada, na ningetamani hata wewe mmoja wao, my brother, ningetamani hata wewe mmoja wao, my sister. Njoo na mahitaji yako, njoo na mahitaji yako, na utaona Mungu. Mungu atakufungua na Mungu atakutendea na Mungu atakuokoa. Usikae mahali pamoja na uko mgonjwa. Usikae mahali pamoja na uko na mateso. Usikae mahali pamoja na uko na shida ambayo inakusumbua. Usikae mahali pamoja na uko na mikosi. Njoo 2026 hii, mimi nitakuombea, nitakufungua, nitakunenea unabii. Mwaka huu nitakunenea unabii sana. Nitakuwa nanena unabii sana kwa haya madhabahu. Nitakuwa nanenea watu unabii sana na nitakuwa nafanyia watu ibada ya kufunguliwa, ibada ya healing and deliverance sana, na nitakuwa nafundisha mambo makubwa sana kwa haya madhabahu. Kazi ya Mungu lazima ifanyike na niko tayari kwa ajili ya kuifanya hapa madhabahuni, na nakungoja wewe mahali ulipo tu uje tu tuungane pamoja. Nataka nishukuru watu wangu wa Mazeras, watu wa Mombasa Mazeras, Mungu awabariki sana, na watu wangu wa Mombasa Mikindani, Mungu awabariki sana. Watu wangu wa Mombasa Bangala, Mungu awabariki sana. Changamwe Magongo, Mungu awabariki sana. Nawakaribisha watu wangu wa Likoni wote, njooni tuabudu pamoja, wakaaji wa Mombasa. Ni mimi wenu Ken Junior Wesonga, niko hapa kwa ajili ya kufanya ibada hizi ili watoto wenu wapone, ili wake zenu wapone, waume zenu wapone, na mambo yakuwe sawa, biashara zetu zing'ae, nyumba zetu zing'ae, ndoa za watu zing'ae, mafanikio yaonekane. Sasa ya nini ukose mtu wangu na unateseka? Ya nini ukose na unapitia mapito? Ya nini ukose na unataabika? Na kuomba mtu wa Mungu, wacha kutaabika kipindi tunaweza omba Mungu na Mungu akatenda. Kumbuka hiyo ibada tutakuwa na maintercessor wetu.